Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na video ya Wolper pamoja na mume wake Rich Mitindo. Wolper pamoja na mume wake Rich Mitindo. Rich Mitindo bwana, katika hii video anasikika anamwambia Wolper, ana washauri vijana mbele ya Wolper kwamba bwana, vijana mkishauriwa muoe mnaanza kulingaringa. Anasema kwamba yeye ulikuwa ni usiku wa manane, lakini ndo hivyo amesikia njaa akamwamsha mwanamke wake ampikie. Na mwanamke akamtii mwanaume wake akaamka huo usiku kuwasha jiko na kuandaa menyu ya kumpikia mwanaume wake. Kwa hiyo Rich anawaambia vijana mkiambiwa muoe muwe mnaelewa, kwa sababu hapo laiti kama angelikuwa Rich Mitindo peke yake bila mwanamke ndani, huenda hata asingeamka, angejikaza hivyo hivyo akapigwa na njaa mpaka asubuhi. Lakini sasa hivi kwa vile ana mwanamke ndani anamwamsha tu, bwana amka unipikie basi, full stop. Naona bwana. Sasa huyu hapa akaja akasema, Juma Lokole akaipost hiyo video na kuja na kusema kwamba nyie si mlisema wameachana hawa. Anasema kuna umbea wa uongo humu Insta, kuna wambea waongo humu Insta. Anasema basi acheni kwanza, lazima kila mtu afanye umbea jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba wewe kupikiwa mayai usiku unatangaza wenzio, mtu anaamsha usiku anaenda kukata mkungu wa ndizi, anaumenya, anapika, anakamua ng'ombe maziwa, anamchemshia mume wake anakula. Naona bwana. So huyu hapa anasema Rich Mitindo yeye anatangaza kuchemshiwa mayai, kupikiwa mayai usiku, wakati wenzake wanamwamsha mwanamke usiku, wanaenda kukata mkungu wa ndizi, wanaumenya, wanapika, anakamua ng'ombe maziwa, anachemsha, mume wake anakula. Ndio akaja akasema kwamba ila Cox wewe ni muongo sana. Sasa kwamba we mkungu wa ndizi usiku, huyo mume gani anakula chakula chote hicho? Akaja akasema kwamba mbona kukamua maziwa? Akaja akasema kila mtu anasema alichofanyiwa. Sasa unataka aseme kakatiwa mkungu wa ndizi wakati kakaangiwa mayai? Anasema kwamba yeye sio mbeba zege wa kula mijindizi usiku. Akaja akasema pia kwamba ila unajua kuzurura dunia, kwamba ila unajua kuzurura duniani, maana kila mahara kwenye peji upo. Sasa kwamba wewe umekataliwa nini? Hebu soma tena ulichoandika. Akaja akasema pia kwamba ndio udugu. Akaja akasema njaa umeipataje kama sio mlikuwa mnafanya uharamu? Hiyo njaa huwa inakuja manually. Akaja akasema pia kwamba anasema kwamba hiyo njaa huwa inakuja manually. Akaja akasema kwamba sio haramu, ni utamu wa ndoa. Akaja akasema huharamu, anasema kwamba wakati hawa ni ndoa kabisa takatifu, kwa sababu kwamba hakuna haramu kwa mke wa ndoa bibie. Akaja akasema kwamba Jackie kapata mwanaume wa maana sana, ajitahidi kuheshimu mume wake, maana vijana kama akina Richi ni wachache sana. Naonaga wambea wanavyomsifia Jackie kujenga nyumba ile, wakati nyumba amejenga Richi na Jackie. Anasema kwamba hakanushi kuwa hii nyumba kwamba hakanushi kuwa hii nyumba msipende kusema nimejenga mimi, semeni tumejenga nyumba mimi na mume wangu. Sasa watu wanasema nyumba ya Jackie, yeye kakaa kimya. Unafikiri Rich Mitindo utafikiri Rich Mitindo analelewa. Anasema wasanii wanakera sana ise. Naona bwana. Kwa hiyo hapa anasema Jackie bwana angelikuwa anawakanusha watu kwamba jamani, hiyo nyumba msiseme nimejenga mimi, bali semeni tumejenga mimi na mume wangu. Kwa sababu kwamba wambea wala sio Jackie bwana. Kwa sababu kwamba Jackie kwani huwa hakanushi. Kwa sababu kwamba kwa hiyo mtu afanye kazi ya kukanusha kila kinachosemwa. Anasema kukaa kimya pia ni njia nzuri tu kuliko kubishana na watu.
Sasa kwamba watu wa kuwakanusha wako wapi? Anasema kwamba utafute kuingia kwenye marumbano au hujui kukaa kimya nalo pia ni jibu tosha. Mwingine pia akaja akasema kwamba kwanza akianza kubishana ndio kwanza atakuwa kawapa wanachotaka, maana wambea hayo ndo mambo yao wayapendayo. Akaja akasema kwamba wanaomfuja Jaki wana laana ya uharibifu, yuko kimya na maisha yake, hana muda na la wengine, kwa sababu kwamba bado muda wa kuongelea ye mwenyewe akaposti na hajasema chochote. Wambea wakajipa kazi, ni kama mwenzie alipompongeza kwamba ni kama wenzie walimpongeza. Wenda ilikuwa mpango wake toka awali, ukute pesa yake kubwa ndio imefanya kazi, wanajuana wao kwa wao. Yakaja akasema kwamba si bora dada yetu ameamshwa apike mayai. Kuna wengine wanaamshwa usiku wa manane wakande unga wa chapati na wazipike. Yakaja akasema du, huo ni utumwa ise, mimi siwezi kwa kweli. Kwa sababu kwamba sasa Juma, wewe si ndio ulituambia kuwa wameachana au sio wewe? Yakaja akasema Juma atafika mbinguni amechoka sana. Kwa sababu kwamba inategemeana kama mpaka uwashe, kwamba inategemeana kama mpaka uwashe mkaa, du, hiyo inakuwa ni hatari. So hapa anasema kwamba kuna wengine ambao wanataka chapati lakini maandalizi yani kuna kuwepo na jiko aidha la gesi au nini au la umeme lakini kama mpaka uwashe mkaa basi hapo ndio inakuwa shida. Kwa sababu kwamba wateja naombeni mniungishe jamani, natengeneza lipa namba. Okay. Akaja akasema enyi watu mwabuduni Mola wenu mlezi aliye kumbeni ninyi na wale wa kabla yenu ili mpate kuokoka. Huyu akaja akasema mbona mbea mwenyewe? Huyu akaja akasema pia kwamba anatuona hatuna kumbukumbu wakati yeye mwenyewe Juma Lokole ndo aliyesema hawa watu wameachana. Okay.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.